Najua inatesa, najua inaumiza, najua inachanganya akili. Muda mwingine inafikia hatua unahisi kama kitanzi hichi kinakuja kwenye maisha yangu. Inapotokea kwamba ni mtu kweli ulimpenda, yani inauma zaidi. Inapofikia kwamba ni mtu aliyokuwa anakuhudumia, inauma zaidi na zaidi. Inapofikia ni mtu ambaye ulikuwa umemkabidhi maisha yako, hiyo kabisa inanyonga kabisa maisha yako. Sasa hali kama hii inawezekana imeshatokea kwenye maisha yako na hauna namna ya kufanya kwa sababu imeshatokea. Lakini hali inapotokea kama hiyo kwenye maisha, sio kipindi cha kuanza kujihukumu kwa yale yaliyotokea. Yaliyotokea si ndwele, anza kuganga yajayo. Anza kuishi maisha mapya. Anza kutengeneza urahisi wa mambo mapya kwenye maisha. Anza kuleta vitu ambavyo vitakufanya uzidi kuongeza thamani yako. Ni kweli ulimpenda, ni kweli ulimjali, ni kweli ulimthamini, ni kweli ulimuona ni kila kitu kwenye maisha yako. Mimi hilo sikatai. Najua mapenzi, najua hisia huwa zinadanganya. Najua mapenzi, najua hisia huwa zinamfanya mtu awe ni mfinyu kwenye ndoto, kwenye maono na kwenye mtazamo. Najua mapenzi huwa yanabadilisha kitu hasi, muda mwingine ukiona ni chanya au kitu chanya ukiona ni hasi. Hilo sikatai kwa sababu mapenzi ni upofu. Lakini mbali na hayo yote ameshatokea, basi usijihukumu, basi usijidharau, basi usijinyonge na kunyonga ndoto zako kwa sababu ya mtu alokuumiza. Mtu alokuumiza kwenye maisha na yeye anapambana kuokoa maisha yake. Nataka nikwambie kwamba ex anayeondoka kwenye maisha yake sio kusema muda mwingine anaondoka kwa ubaya, ila anakuwa anapambana kujiokoa, kuokoa uhuru wake, kuokoa nafsi yake na kuokoa maisha yake. Inawezekana amejitoa kwako, wewe ulikuwa ni mtu mwenye wivu, mnamng'ang'ania, unamnyima uhuru, unafuatilia maisha yake. Sasa amesema acha kufuatilia maisha yangu. Ina maana hapa anataka uhuru binafsi. Kwa hiyo kila kinachoondoka kwenye maisha yako usije ukaking'ang'ania, muda mwingine na chenyewe kinataka kuwa huru. Kitu kinachokuwa huru, kiruhusu kiende, ili na wewe uruhusu vitu vingine vije kwenye maisha. Maisha hapa duniani sio kwamba kitu kinapoondoka kwenye maisha yako uanze kukiwazia ushindwe kuangalia mbele. Kwenye maisha kitu ambacho kimeishaondoka nyuma, kipige kisogo alafu uzidi kusonga mbele. Maisha yako yanasonga mbele, hayarudi nyuma. Ni sawa kuna vitu vilikutesa hapo nyuma. Ukizidi kugeuza kisogo na kuangalia nyuma, utashindwa kuangalia mbele yako kuna nini cha thamani. Ukiacha kuangalia vya nyuma vilivyopita, utaangalia mbele na wenda limeandaliwa jambo zuri na jema kwenye maisha yako. Nataka nikupe uhakika leo, acha kuangalia yaliyopita, anza kuangalia kilicho mbele yako ambacho ni cha thamani zaidi ya kawaida. Wewe ni wa thamani, kwa hiyo kilichoandaliwa mbele yako ni cha thamani kuliko kilichopita. Usimkumbuke ex wako, bali pambana kutengeneza mahusiano mapya yenye furaha na amani kwenye maisha yako. Hapo hautoteseka tena.